Leo katika tips za mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Katika mwezi huu wa Ramadhani kuna mambo ambayo inatakiwa tujifunze. Miongoni mwa mambo hayo ni kujua, je, ndani ya Ramadhani kuna fadhila nyingi sana, lakini hizi fadhila kuna watu huwa Ramadhani inamalizika lakini hawazipati, na kuna watu Ramadhani ikiisha kila kilichotajwa kinapatikana ndani ya Ramadhani, basi yeye huwa anakipata. Lakini yapo mambo 10 ambayo nitayataja kwa kila siku insha Allah, ambayo huwa yanapelekea mtu kukosa zile fadhila za Ramadhani, thawabu za Ramadhani, mambo na kheri zinazopatikana ndani ya Ramadhani. Moja ya mambo hayo wanazuoni wanatuambia ni mumatalatul umur. Mumatalatul umur nini maana yake? Maana yake ni ile hali ya mtu kusema nitafanya jambo la kheri baadaye, yani ataswif. Ataswif ni ile hali unayo nguvu ya kusoma Qur'ani, unayo nafasi ya kuswali salatu tahajjudi, unayo nafasi ya kuswali salatu tarawih, unayo nafasi ya kutoa sadaka, lakini unapata ugonjwa unaoitwa mumatalatul umur, yani hili jambo nitakuja kulifanya siku fulani. Mara ile siku unajikuta umeshughulika, unasema ili jambo nitalifanya siku fulani, mpaka Ramadhani inakwisha. Ile hali inatokea kuwa wewe haukutekeleza ibada hata moja, au kheri zilizokuwa ndani ya Ramadhani haukuitekeleza hata moja ili kuipata kheri hiyo. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipata kuambia masahaba zake waachane kabisa na zoezi zima la kupeleka mambo mbele au kusema utayafanya katika muda wa baadaye. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliwahi kumwambia Aba Dharr, alimwambia maneno gani? Akamwambia, iyaka wataswifa, jiepushe kabisa na kupenda kupeleka mambo mbele. Biamalika fa innaka biyaumika, wewe ujue ni mtu wa siku ya leo, sio mtu wa siku ya kesho. Maneno haya aliyoambiwa Sayyidina Abu Dharr radhiyallahu anhu yanatakiwa tuyafanyie kazi zaidi, kwamba wewe ni wa siku ya leo, sio wa siku ya kesho. Kuna watu wengi sana huwa wanadhani kwamba akipeleka jambo mbele ndio wasawa kutekeleza mambo yake yakae vizuri. Hapana, kila unavyopeleka jambo mbele ujue umejiharibia katika utekelezaji wa mambo au malengo ambayo unataka kuyafikia. Nilitoa mfano mwanzoni kabisa. Wewe unataka kusoma Qur'ani, umeipata fursa saa hizi, haujashughulishwa. Umepata muda sasa hivi wa kukaa msikitini, basi muda huu ambao wewe huna kazi na wala haujashughulishwa, shika Qur'ani, soma Qur'ani. Asallahu subhanahu wa ta'ala an yarhamaka biqira'ati al-Qur'an, Mwenyezi Mungu akakurehemu wewe kupitia kuisoma kwako Qur'an. Lakini ukiwa na tabia ya taswifu, utajikuta muda wote unakatika, haukufanya chochote, na huo muda ulioupeleka mbele na wenyewe utaupa muda wa baadaye. Matokeo yake mpaka wiki inakatika, mara wiki mbili, mara mwezi, na matokeo yake Ramadhani inakuwa imekwisha na wala haukufanya chochote katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni vizuri kila mmoja katika sisi, mimi ninayesema na wewe ambaye unayetazama kipindi hiki katika chaneli yako hii uipendayo au TV yako hii uipendayo, kuwa jitahidi usipeleke amali kuwa utaifanya baadaye. Wewe huijui baadaye yako. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba atafanya kesho, aliambiwa na Mwenyezi Mungu aseme insha Allah, kwa sababu hiyo kesho wewe huijui kuwa utafika au hutofika. Ko iyaka wataswifa, jiepushe, tahadhari na kupeleka amali kuwa utaifanya baadaye au kesho, kwani kufanya hivyo ni moja kati ya njia ya shetani. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Ajalie maneno haya yawe ni yenye kufanya kazi, na kisha insha Allah kwenye kipindi kijacho takuletea jambo la pili katika mambo 10 ambayo mtu akiyaacha atapata fadhila zote za Ramadhani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.